Asilimia kubwa ya Watanzania wanahitaji kufahamu ni nini ambacho familia ya Diamond Platnumz imekifanya siku ya harusi au siku ya ndoa ya Queen Darleen. Leo hii tarehe 2 mwezi wa 12 2019, zikiwa zimebaki siku chache tu tuweze kumaliza mwaka 2019. Leo hii tumeingia Instagram na kukutana na picha mbalimbali pamoja na information mbalimbali ambazo zinatutaarifu kwamba Queen Darleen anafunga ndoa, Queen Darleen anaolewa. Of course Watanzania wengi sana bado hawajaamini, kwani walihisi kwamba Queen Darleen kutokana na mavazi yake pamoja na itikadi zake Queen Darleen, watu walihisi kwamba itakuwa ni vigumu sana kwa Queen Darleen kuolewa. Sasa kitu ambacho kimewashangaza watu wengi sana ni kitendo ambacho Queen Darleen sio tu kuishi na mwanaume ndani, lakini Queen Darleen kufunga ndoa ya msikitini kabisa, ndoa ambayo imefuata taratibu zote za dini. Leo hii ndiyo tumepata taarifa hiyo, na mtu ambaye ametupatia taarifa hiyo moja kwa moja ni mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini pia ukiachana na hivyo, leo hii kupitia akaunti ya Instagram ya mwanadada Queen Darleen amepata kuposti picha moja ambayo ilimuonesha miguu yake imechorwa ina. Na kama kawaida ya watu wa dini ya Kiislamu, mara nyingi sana siku zao za harusi huwa wanachorwa ina za miguuni pamoja na mikononi. Lakini pia Queen Darleen amepata kuvaa shela zuri kabisa. Hivyo ndivyo ambavyo tumepata taarifa kuhusiana na Queen Darleen kufunga ndoa siku ya leo. Sasa kuna mambo mengi sana ambayo yamepata kuibuka baada tu ya Queen Darleen kupata kufunga ndoa siku ya leo. Ni nini hasa ambacho familia ya Diamond Platnumz imemfanyia Queen Darleen? Ama kweli utashangaa. Mtangazaji wako naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Kwa habari mbalimbali naomba uweze ukasubscribe na kuminya alama ya kengele. Mwishoni Disemba mwaka 2017 kulikuwa kuna harusi ya DJ wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Romy Jons. Huyo ni kaka wa Diamond Platnumz pamoja na DJ wa Diamond Platnumz. Hivyo basi ndani ya familia ya Diamond Platnumz mpaka sasa hivi Romy Jons tayari alishapata kuoa, lakini pia Queen Darleen ndo hivyo tena, siku ya leo amepata kuolewa. Hivyo basi Watanzania wengi walisema Diamond Platnumz ataoa lini? Kuna interview moja ambayo Queen Darleen alipata kufanyiwa, alisema kwenye suala la Diamond Platnumz kufunga ndoa itamuia ngumu kidogo Diamond Platnumz, kwani Diamond Platnumz au kaka wa Queen Darleen ni mtu ambaye anaamini sana kwenye ndoa za mitaala, yani ndoa za wanawake zaidi ya wawili. Hayo ni maneno ambayo Queen Darleen alisikika akiongea kupitia interview moja akisema kwamba Diamond Platnumz huwa alikuwa anatamani siku za nyuma kwamba siku moja aweze kufunga ndoa na wake wawili, lakini ndo hivyo, leo Diamond Platnumz amepigwa bao na dada yake, na dada yake huyo amepata kufunga ndoa. Watu wengi sana walihisi kwamba Queen Darleen anadate na jamaa mmoja ambaye anaimba nyimbo za Singeli. Sikumbuki vizuri jina lake, lakini siku ya birthday ya Queen Darleen alipata kusherehekea na huyu jamaa ambaye anaimba Singeli na walifanya sherehe kwenye ofisi za Wasafi FM. Sasa watu walihisi kwamba huenda yule ndiye mume wa Queen Darleen. Sasa leo hii moja kwa moja kupitia Instagram kuna mambo mbalimbali ambayo familia ya Diamond Platnumz imefanya kwa Queen Darleen. Mama mzazi wa Diamond Platnumz kwa mara ya kwanza kabisa ndiyo mtu ambaye ametupa taarifa kuhusiana na Queen Darleen kufanya harusi. Mama mzazi wa Diamond Platnumz amesema maneno yafuatayo. Amesema, naikumbuka simu yako ya jana asubuhi, na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua asubuhi ile. Mashallah, mashallah Queen Darleen, ndoa iwe na amani pamoja na upendo inshallah. Hayo ni maneno ya mama mzazi wa Diamond Platnumz katika kumtakia heri ya ndoa Queen Darleen moja kwa moja kupitia ukurasa wake wa Instagram. Lakini pia dada wa Diamond Platnumz ambaye wameshare mama anayefahamika kwa jina la Esma Kani au Esma Platnumz amepata kuandika maneno yafuatayo. Esma amesema, sijui nilie, Jana nimekosa ila tunairudia. Hongera sana ndugu yangu, dada yangu, Mungu akubariki katika ndoa yako, akuepushie na husda za walimwengu. Yani da, Mungu ni mwema. Shemu wangu ninakupenda sana, sina cha kusema walai. Queen Darleen jishebedue wa kuone mafungu saba. Hayo ni maneno ambayo ameongea dada wa Diamond Platnumz akisema amechelewa kidogo kumtakia heri ya ndoa, lakini ndoa hii ilifanywa jana, lakini dada wa Diamond Platnumz amethibitisha kwamba hiyo ndoa kuna uwezekano mkubwa kabisa kurudiwa hivi karibuni. Hayo ni maneno ya dada wa Diamond Platnumz, amesema kwamba watairudia ndoa hivi karibuni kama familia Diamond Platnumz ambavyo tunaifahamu kweli kabisa kwamba wakifanya ndoa au wakifanya event yoyote kubwa ni lazima hiyo event iweze kuwa kubwa kabisa, na ndivyo ambavyo dada wa Diamond Platnumz amethibitisha kwamba hiyo event watarudia tena. Lakini pia ukiachana na maneno ambayo amepata kuongea dada wa Diamond Platnumz, kuna maneno mazuri kabisa ambayo amepata kuongea rafiki wa Queen Darleen au mpenzi wa mama mzazi wa Diamond Platnumz ambaye anafahamika kwa jina la Uncle Shamte. Uncle Shamte ameandika maneno yafuatayo. Amesema, naikumbuka simu yako ya jana asubuhi na hakika Mungu ametimiza mlichokiamua asubuhi ile, mashallah, ndoa iwe ya imani pamoja na inshallah. Hapa chini Queen Darleen amesema asante baba. Asante baba kwa baraka zako na limetimia. Lakini kitu ambacho kimepata kuzua utata mkubwa ni neno ambalo Mama Diamond Platnumz pamoja na Uncle Shamte wamelitumia hapa. Wamesema simu yako ambayo nilipokea jana asubuhi, kiukweli kabisa maamuzi ambayo mliamua asubuhi ile ni maamuzi ya busara kabisa. Watu wanahisi kwamba huenda hiyo ndoa haikupangwa, ni ndoa ambayo imetokea tu ghafla sana. Na ndio maana wamesema kwamba ni simu ambayo walipokea asubuhi ile na wakaamua maamuzi hiyo hiyo siku ambayo ni siku ya jana na kufunga ndoa. Watu wengi wanasema Queen Darleen hajapata kufanyiwa sherehe, kwani huenda sababu kubwa ni kwa sababu hiyo ndoa imekuwa ni ya ghafla sana, na hivyo familia nzima ya Diamond Platnumz imeahidi kwamba watafanya sherehe hivi karibuni. Hayo ni mambo ambayo yamepata kuongelewa sana kupitia Instagram. Moja kwa moja utaachia comment yako hapo chini bila kusahau kusubscribe na kuminya alama ya kengele. Asante sana, nimshukuru kila mmoja ambaye anatoa support yake kubwa kabisa kutazama habari zetu za Hot Chamber TV. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni Hot Chamber TV. Asante sana, uwe na siku njema.